Kujumuisha huduma za matibabu ya afya ya akili katika mfumo wa afya kwa wote, yani UHC, ili kuhakikisha idadi kubwa ya watu wanaweza kupata matibabu yake. Wakizungumza katika warsha wa afya hapa katika kaunti ya Nairobi, washikadau hao wamesema afya hii huwa ghali, hali inayofanya watu wengi kutoimudu. Vile vile afya ya kiakili imepuuzwa na idadi kubwa ya watu katika jamii, jambo ambalo linafanya watu wengi kutoisaka, japo madhara yake huwa makubwa. Washikadau hao aidha, mtazamaji, wamesema kuwa itakuwa ni rahisi kufikia idadi kubwa ya watu wanaoathirika wakikumbatia mfumo huu.
The same way we are championing for affordability, accessibility of other services, then also we should be able to champion for accessibility and affordability of also mental health services, because as it stands now, not many people are even aware that they need the mental services. Most people can't afford the services, so you find people that could be treated or situations that could be arrested go a long way, or people even die out of them because they couldn't afford the service. They're ignorant of the mental issues or even the indicators of it.
Drivers, conductors, and even the public at large are able to take mental health seriously, and they are also able to find how they can deal with it. As per now, it's not well known where people can get help on mental health issues.
If we are able to integrate the mental health into our healthcare system, then that means it's going to be very easy for us to achieve the set target of ensuring that everyone has been covered with the current Taifa Care that we are currently having. At Thalia Psychotherapy, we have been able to make great milestones in terms of integrating the care with the current systems that we already have, ensuring that everyone is not left out.
Naam, na sasa tuelekee hadi kaunti ya